Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karibuni tena wapenzi watazamaji wetu wa runinga yetu na chaneli yetu ya TV Afrika Swahili katika kipindi chetu cha tafsiri ya Ushr al-Akhir. Nikualike tena ndugu zangu katika imani na nikukaribishe tena katika kipindi chetu hiki ambacho tulisimama katika kuzungumzia al-ahkam ambazo zilizokuja katika hiki kitabu cha Al-Ushr al-Akhir. Taban baada ya kumaliza kutafsiri juzu tatu za Qad Sami'a na juzu Tabaraka na juzu Amma. Katika kipindi kilichopita tulikuwa tukizungumzia maana ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ni mambo ya muhimu na msingi kabisa kwa Muislamu kuweza kuyajua na kuweza kuyapambanua katika maisha yake, ajue kwamba Mwenyezi Mungu ana majina gani na Mwenyezi Mungu majina yake maana yake nini. Ni jambo la msingi kabisa, na alhamdulillah kwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu ametuwezesha bado tunaendelea katika kuzungumzia majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nikueleze kwamba utulizane katika runinga yako, tuwe pamoja mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akuteremshie utulivu na amani, tuweze kuwa pamoja inshallah. Usije ukaondoka ukaniacha peke yangu na mambo haya yakakupita. Bado yakikupita ujue utaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu hii ni neema kubwa, na Allah anasema thumma latusalunna yawmaidhin anin naim, kisha mtaulizwa siku ya kiyama kutokana na neema ambazo Mwenyezi Mungu amewaruzuku. Mpenzi mtazamaji, tulisimama katika jina la 83. Kwa hiyo leo tunaingia kuzungumzia jina la Mwenyezi Mungu la 84 ambalo jina hilo ni Al-Mutaal. Nini maana ya neno Mutaal? Mutaal ni moja katika jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na maana yake huwa alladhi dhalla amama uluwihi kulla shay'in. Mutaal maana yake ni Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Bimaana huwa alladhi, yeye ni Allah ambaye dhalla amama uluwihi, kimedhalilika mbele ya utukufu wake, kulla shay'in, kila kitu. Kila kitu kimedhalilika mbele yake. Walaysa fawqahu shay'un, na juu yake hakuna chochote ambacho kinaweza kikakaa juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ala al-itlaqi, moja kwa moja, bali kullu shay'in tahtahu, kila kitu, mambo yote, vitu vyote, viumbe wote wako chini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia kwenye kursi, kisha arshi, kisha mbingu, kisha ardhi, kisha chini ya ardhi huko, na chini na chini na chini ambako wanakokujua Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kwa hiyo viumbe wako chini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko juu. Ala baadhi asema wa fawqa ilmihi wa fadlihi, asema kisha asema kila kitu kiko chini yake, wa tahta qahrihi wa sultanihi, na chini ya utawala wake na uongozi wake. Bimaana vyote vilivyomo duniani vinaenda kama alivyopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jina lingine ni Al-Muqaddam. Jina lingine la Mwenyezi Mungu ni Al-Muqaddam. Al-Muqaddam huwa alladhi yuqaddim al-ashya'a wa yadh'aha fi mawadhi'iha. Mwenyezi Mungu naye ni yule ambaye analeta mambo na kuyaweka mahala pake, wa wifqa mashiatihi wa hikmatihi, kama anavyotaka mwenyewe na kama alivyojiwekea hikma yake, kwamba hikma ya kuweka hiki ni kuwa hivi, hikma ya kuumba mbuzi, hikma ya kuumba ng'ombe, hikma ya kuumba wadudu, hikma ya kuumba nyoka, hikma ya kuumba misitu, hikma ya kuumba watu, watu wazungu, wa Afrika, wa Asia, sijui wa nini, vyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaviumba kutokana na hikma zake yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Wayuqaddimu ba'dha khalqihi ala ba'dhihi, na anatanguliza kuumba viumbe hivi kabla ya viumbe vingine au baada ya viumbe vingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wifqa ilmihi wa fadlihi, kutokana au kulingana na ilmu yake na fadhila yake. Kwa ndugu yangu katika imani, usione mambo yanakwenda duniani, yanatokea duniani, ukadhani kwamba yanajitokea yenyewe tu yanakuwa. Yanatokea na kwenda kama alivyopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu anatufanyia mambo kutukumbusha tuweze kuona kwamba Yupo Mwenyezi Mungu ambaye anatuhesabu mema na mabaya, madogo na makubwa katika yale tunayoyafanya, kwa kutuonyesha kwamba hamuoni jua linatoka mashariki na linazama magharibi, hamuoni jua linawaka mamaili milioni na mamilioni ya maili, lakini watu sometime wanaungua, mimea inaungua, watu wanakimbia jua, watu wana... Yote haya Mwenyezi Mungu anataka kutuonyesha kwamba ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo tuwe makini, tuwe angalifu, tujitahidi kufuata yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha. Pia miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Al-Muakhiru. Al-Muakhiru ni jina katika majina ya Allah Tabaraka wa Ta'ala. Nayo Al-Muakhiru huwa alladhi yunazzilu al-ashya'a manazilaha. Yeye Mwenyezi Mungu ni ambaye anaiweka kila kitu mahala pake. Mambo yote anayoleta Mwenyezi Mungu anaweka mahala stahiki. Wa makanatiha, na sehemu yake, wa taathiruha, na athari zake zote anaziweka pale ambapo anapotaka yeye Mwenyezi Mungu. Kisha anasema au yanqusuha fataghla al-ashya'a, au Mwenyezi Mungu hapa anasema al-muakhiru huwa alladhi yuakhiru al-ashya manazila. Mwenyezi Mungu anashusha vitu, yunazilu al-ashya, anashusha vitu manazila, katika sehemu yake. Yuqaddimu ma yashau, anatanguliza vile anavyotaka. Wa yuakhiru ma yashau, na anachelewesha vile anavyotaka Mwenyezi Mungu. Bihikmatihi, kwa hikima yake. Kisha asema wa yuakhiru al-adhabi, lakini pia anachelewesha adhabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an ibadi, kwa waja wake, la'allahum yatubuna wa yarji'una ilayhi, kwamba huenda wanaweza wakatubu na wakarejea. Kwa hiyo watu wanafanya madhambi makubwa, madhambi mengi, madhambi mabaya, mambo ambayo watu wa zamani mfano waliyafanya mambo kama hayo, Mwenyezi Mungu akawaangamiza. Mwenyezi Mungu anawacheleweshea adhabu kwamba huenda wakatubia. Na hii ndugu zangu katika imani ni upeo wa huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Kwa hiyo watu wawe makini na wawe waangalifu, kwa sababu mambo mengine Mwenyezi Mungu anayachelewesha kwa mapenzi yake ili tuweze kutubia, lakini unakuta watu hawako tayari kufanya tauba, na mwisho wa siku wanaendelea na wanakufa katika hizo hali na wanakwenda kuadhibiwa adhabu kali siku ya Kiyama, na Mwenyezi Mungu atunusuru. Pia miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Al-Musairu. Mwenyezi Mungu pia katika majina yake ni Al-Musairu, ai wa huwa alladhi yuzidu min qimati al-ashya, na yeye ni Mwenyezi Mungu ambaye anayezidisha thamani ya vitu, wa makanati, na sehemu yake, wa taathiruha, na athari zake, au yankusuha, au anashusha thamani yake ya hivyo vitu, fataghla al-ashya, wakati mwingine vitu vinaweza vikawa ghali, au tarkhus, au vitu vingine vikawa ni rahisi, ala ma taqtadhi hikmatu wa ilmihi, kama kulingana na yeye mwenyewe anavyopenda na kutokana na hikima yake. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu masokoni vinakuwa na bei, au katika ununuzi vinakuwa na bei, wakati mwingine vinakuwa vinashuka. Yote hayo ndugu zangu katika imani ni mipangilio na kadari za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati mwingine mfano vitu vinakuwa bei vinapokuwa hamna, yani vile vitu vinakuwa adimu, na wakati mwingine vitu vinakuwa rahisi pindi vinapopatikana. Kwa hiyo upatikanaji na ukosekanaji, hiyo ni kazi ya nani? Ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano mdogo ni kama vile biashara, kama vile nyanya mathalan. Hizi nyanya zinazotumika katika kupika. Unaweza ukaenda mfano kama mkoa wa Tanga, kwenye msimu wa nyanya unakuta kilo moja ni shilingi 500. Wakati mwingine inashuka mpaka 400, mpaka 300 kilo moja. Taban nazungumzia kwa pale mjini katika soko maarufu lile linaitwa soko la Mgandini. Lile soko wakati mwingine unakuta nyanya ni shilingi 300, 400 kilo moja. Wakati mwingine zinapanda zile nyanya mpaka kilo moja shilingi 2000. Kwa hiyo kupanda kufikia 2000, manake zile nyanya zile zinakuwa ni adimu. Kwa hiyo zinapokuwa adimu, zile thamani ya zile nyanya inapanda juu. Zinapokuwa nyingi zile nyanya, ile thamani yake inashuka, inakuwa ndogo, inakuwa kwa sababu zinakuwa ni nyingi. Kwa hiyo na bei ya kilo inashuka. Hapa katika hili jina Al-Musair, hii jina Al-Musair maana yake ni kwamba bidhaa inapokuwa ni nyingi, inapatikana kwa wingi, bei yake inakuwa ni chache. Na bidhaa inapoadimika, bei yake inakuwa inapanda. Kuadimika na kupatikana, hivi vitu viwili ndugu zangu katika imani ni uwezo, vinakuwa kwa utashi na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kulingana na hili jina Al-Musair. Kwa hiyo bila shaka mtazamaji hapo unaona Utakuwa umenielewa vizuri, kwa sababu mtu asije kusema kwamba mbona ni mfanyabiashara ndio anayepanga bei. Sasa huyo Mungu anapangaje hiyo bei? Mungu anapanga bei kwa sababu bidhaa ikikosekana bei inapanda, na bidhaa ikipatikana kwa wingi bei inashuka. Nani aliyeleta hiyo bidhaa na nani aliyeadimisha hiyo bidhaa? Ni Allah. Kwa hiyo Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye anayeweka bei ya vitu masokoni au katika jamii zetu ambazo tunazoishi nazo. Pia ndugu zangu katika imani, miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Al-Qabid, ni jina la Al-Qabid. Al-Qabid ay wa huwa alladhi yaqbidhu al-arwah, yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anayechukua roho za watu. Wa huwa alladhi yamsiku al-arzaq, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayeshika riziki za watu akawa hawapi zile riziki. Amma yasha, tena sio kwa watu wote, kwa yule mtu ambaye mwenyewe Mwenyezi Mungu anapenda kwamba amshikie riziki zake. Min khalqihi, katika viumbe vyake, bihikmatihi, kwa hikima yake, wa qudratihi, na uwezo wake. Ibtilaan lahu, angalia hii nukta ya mwisho, ibtilaan lahu, akiwa na lengo la kumpa mtihani, amuone atasubiri au hatasubiri. Kwa hiyo unapopata na mtihani wa kuwa na riziki yako kubanwa, usije ukaenda kwa waganga kuitafuta kule. Rudi kwa huyu huyu Mwenyezi Mungu ambaye kakubania riziki ya kufungulie. Rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, urudi kwa Allah Tabaraka wa Ta'ala akufungulie. Lakini ukienda kwa waganga hawatakufungulia, matokeo yake watakuibia tu, tena watakuchonganisha na watu. Unaona bana, wewe ulikuwa na kadha kadha, yule mtu fulani ndio kakufanyia kadha wa kadha wa kadha, mwisho wa siku unapotea. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, unatakiwa unapoona kwamba riziki zako huelewi, basi urejee kwa Allah Tabaraka wa Taala, yeye ndiyo mwenye uwezo wa kukufungulia riziki zako. Miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Albasitu. Albasitu manake ni mwenye kutoa, ai albasitu huwa alladhi yuwassi'u rizqa liibadihi, yeye ndiye ambaye anayepanua riziki kwa waja wake. Asema bijudihi, kwa ukarimu wake, wa rahmatihi, na huruma yake. Fayabtalihim bidhalika ala ma taktadhihi hikmatuhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa mtihani waja wake kwa kuwapa riziki nyingi, mali nyingi, ili aweze kuwajaribu. Wayabsutu biyadihi bitaubati liman asa. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakunjua mkono wake kwa kukubali tauba ya mja pindi anapofanya makosa, akakiri kufanya makosa, akarejea kwake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamsamehe. Ndugu zangu katika imani, usidharau dhambi, usidharau dhambi ya aina yoyote. Yaani dhambi uliyoifanya kubwa, ndogo, turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakusamehe. Usije kusema mimi madhambi niliyofanya ni makubwa sintasameheka. Abadan, hakuna. Milango ya Mwenyezi Mungu iko wazi, na Allah anasema inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, kwa Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote yote, Mwenyezi Mungu madhambi anayasamehe. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi wala usipate tabu, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi, na ndio maana ya jina Albasit. Albasitu, Mwenyezi Mungu anakunjua riziki na kumpa anayemtaka kwa wingi ili ampe mtihani. Kwa hiyo wenye riziki jamani, msisahau kwamba ni mitihani hiyo. Mwenyezi Mungu anakujaribu. Je, hiyo riziki utaitumia katika kheri? Utaitumia katika kuendesha Uislamu? Utaitumia katika kuimarisha madaris? Utaitumia katika kuwasimamia walimu wa madrasa waweze kufundisha vizuri ili natija ya kizazi chema ziweze kuonekana mapema? Au unazitumia katika mambo yako tu na familia yako tu basi? Kwa hiyo wakati mwingine riziki nyingi, ndugu zangu katika imani, ni mtihani. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Albasitun aweze kutukunjulia riziki zake na atupe taufiki ya kuweza kuzitumia hizo riziki katika yale ambayo anayoyapenda na kuyaridhia, na aweze kutusamia madhambi yetu. Tuseme amin, amin ya rabbil alamin. Tukiendelea katika jina lingine la 90 ni kwamba miongoni mwa majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala Al-Awwal. Al-Awwal ni moja katika majina ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Al-Awwal maana yake wa huwa alladhi lam yakun shay'un qablahu, ni yeye ni Allah ambaye hakuna kitu chochote ambacho kiliwahi kutokea kabla ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, eti kwamba kitu hicho kilikuwa ni Mungu. Yaani ni yeye ambaye hakuna Mungu mwingine ambaye aliwahi kutokea kabla yake abadan. Yeye ndio wa mwanzo, yeye ndio wa mwanzo Allah Tabaraka wa Taala. Bal kana almakhluqati bal kullu almakhluqati, bali viumbe wote, innama hadathat, hakika viumbe hao walipatikana bikhalqihi, kwa kuumba kwake. Sawa, Mwenyezi Mungu ndio aliyewaumba wakapatikana hao viumbe. Wa amma huwa, ama yeye Mwenyezi Mungu mtukufu, fala ibtidaan liwujudihi, hana mwanzo wa kupatikana kwake. Mwenyezi Mungu hana mwanzo, Mwenyezi Mungu hana mwisho. Yeye ndiye Allah aliyetuumba sisi, akaumba mbingu, akaumba ardhi, akaumba vilivyomo, na hayo yote tunayoyaona duniani ni viumbe vya Allah tabaraka wa taala. Pia miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Al-Akhir. Al-Akhir ni jina miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu, na maana yake ni kwamba huwa alladhi laisa ba'dahu shay'un, ni Mwenyezi Mungu ambaye baada yake hamna kitu chochote. Yeye ni ambaye Mwenyezi Mungu laisa, yani laisa, huwa alladhi laisa ba'dahu shay'un, baada yake hamna chochote. Bi maana kwa Mwenyezi Mungu hana baada yake, yeye ndio Mwenyezi Mungu mwanzo na mwisho. Kisha anasema fahuwa albaqi, yeye ndio atakayebaki. Wa kullu man ala al-ardh, na kila aliyoko juu ya ardhi, fa in fani, yeye atakufa, ataondoka. Kila kilichoko ardhini, ndugu zangu katika imani, kitaondoka, na ardhi yenyewe pia itaondoka, na mbingu yenyewe pia itaondoka. Sawa. Kisha akasema hapa kwamba thumma marji'uhum ilayhi, kisha viumbe vyote marejeo yake itakuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala intihaa liwujudihi azza wa jalla, na Mwenyezi Mungu hana mwisho. Mwenyezi Mungu hana mwisho. Yani huwezi kusema kwamba ukomo wa Mwenyezi Mungu sasa utakuwa hivi. La, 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 hilo jambo halipo, na Mwenyezi Mungu hana mwisho. Na hii maana ndio maana ya neno al-akhir. Kwa hiyo inawezekana tulikuwa tunaisoma neno al-akhir pengine tusijue maana yake ni nini. Lakini pia miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu ni adh-dhahir. Adh-dhahiru huwa al-ali, yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye yuko juu. Sawa, fauqa kulli shay'in, juu ya kila kitu Allah tabaraka wa taala. Fala shay'an a'la minhu, hakuna chochote ambacho kiko juu yake. Hamna chochote ambacho kiko juu ya Allah tabaraka wa taala. Hamna, yote, vyote, viumbe vyote viko chini ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Hakuna kiumbe ambacho kiko juu yake. Fala shay'an a'la minhu wa huwa al-qahiru likulli shay'in al-muhit bihi, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutenza nguvu, ndio mwenye nguvu anayesimamia vyote vilivyoko chini yake Allah tabaraka wa taala. Kisha miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala al-batinun wa huwa alladhi laysa dunahu shay'in, ni yule ambaye hamna, yani hamna chochote bila yeye, yani yeye ndio kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa huwa al-qaribu al-muhit, yeye ndio ambaye yuko karibu na yeye ndio anayezunguka kuwazungukia waja wake na kuvizungukia viumbe vyake vyote ndani ya mbingu na ardhi na duniani. Kisha anasema fa huwa al-qaribu al-muhitu al-muhtajibu an absari al-khalqi, ambaye amejificha haonekani kwa macho ya binadamu. Fi dunia, katika dunia. Kwa nini hapa amesema fi dunia? Kwa sababu akhera kuna waja wa Mwenyezi Mungu baadhi ambao watakaomuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyothibitisha Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, wa wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha, wa wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, na nyuso nyingine kwa siku ya Kiyama zitakuwa ni zenye bashasha, zenye furaha, zenye nuru, zikiwa zinamwangalia Mola wao. Umeona? Na aya hii pia Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitafsiri pale aliposema innakum satarauna rabbakum, hakika ninyi mtamuona Mola wenu kama tarauna alqamar, kama mnavyoona mwezi. Katika hadithi imesema mwezi wa Badri, yani wa mbara mwezi wa tarehe 13, 14, 15, ambao ni mwezi unawaka sana na umekamilika. Kisha anasema wala tudhamuna fi ru'yatihi, wala hamtabanana katika kuona ule mwezi. Kwa hiyo ni hadithi sahihi inayothibitisha kwamba waumini watamuona Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Na hii, ndugu zangu katika imani, pia ni moja katika ukamilifu wa neema za watu wa peponi. Baada ya kuwa wameingia peponi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawauliza kwamba kila kitu mlichoahidiwa mmekipata? Watasema ndio tumekipata, na Mwenyezi Mungu atawapa ziada ya neema, nayo itakuwa ni kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika huu munasaba kuna baadhi ya mapote yaliyopotea ambao ni makhawarij, wakiwemo baadhi ya maibadhi wanaosema, wanaoamini kwamba Mungu haonekani fi dunia wal akhirah. Maibadhi itikadi yao, wana itikadi nyingi zikiwemo za kuwatukana maswahaba na baadhi ya vitu vingi kuhusiana na sahaba. Tuombe Mwenyezi Mungu atunusuru, atuepushe na mambo hayo, na kama wanayo hayo mambo watubie. Na toba yametajwa katika vitabu vyao ambavyo vimechapishwa hivi karibuni katika serikali zao na nini, na baadhi ya mashehe wao wanazungumza hivyo. Lakini umuman ni kwamba miongoni mwa itikadi za kiibadhi ni kwamba Mwenyezi Mungu haonekani kabisa fi dunia wal akhirah, na hii itikadi ni dhaifu, ni itikadi potofu na ni itikadi ambayo ni batil. Mwenyezi Mungu ataonekana siku ya Kiyama, siku ya akhera, kwa waja wake wema ndio watakaomuona Mwenyezi Mungu, kutokana na nusus, dalili zilizothibiti na mwongozo uliotolewa na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani tukufu, lakini pia hadithi sahihi ambazo zimethibiti kwa mtume wetu Muhammad alayhi afdalus salati wa atamu taslim. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ni muhimu sana usije ukafuata pote la aina yoyote bila kulisoma. Soma. Kwa nini wewe ni ibadhi mathalan? Usome taratibu za kiibadhi ni nini na nini, na wewe kwa kuwa una imani, una dini, bila shaka utaona kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo sio mazuri, uepukane nayo, uachane nayo, urudi usimame katika, uwe katika msimamo wa Ahlusunna wal Jamaa. Ahlusunna wal Jamaa hamna mtu anafuata mambo kichwa kichwa anavyotaka yeye, ni qala Allahu qala Rasul, kasema Mwenyezi Mungu, kasema Mtume. Lakini ukija tena ukaanza kutukana maswahaba, ukaanza kufanyaje, utakuwa ndugu zake na mashia sasa, na hili jambo halitakiwi abadan. Na tunatoa nasaha kwa moyo mkunjufu kabisa kwamba watu waangalie kile wanachokiamini, ikiwa hakimo ndani ya Qur'ani na Sunna waachane nacho, kwa sababu hakina faida. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, nimekuachieni mambo ambayo mkishikamana nayo hamtapotea kamwe, kitabullah wa sunnati, kitabu cha Mwenyezi Mungu na mwongozo sahihi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwongozo wa Mtume unasema msitukane maswahaba, lakini unakuta kuna baadhi yani katika itikadi za kiibadhi kuna watu wanatukana maswahaba, wanawatukana wakina Ali ibn Abi Talib, wanawatukana wakina Uthmani na wengine maswahaba wengi tu. Wallahu mustaani, na ni msiba. Na nimezungumza hili ndugu zangu katika imani, katika kumuona Mwenyezi Mungu hapa katika hili jina la Al-Batin ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haonekani duniani, lakini siku ya Kiyama zimekuja nususi zinazoonyesha kwamba waja wema waumini watakaoingia peponi watamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Al-Witru. Hii ni nambari 94, Al-Witru. Al-Witru ni katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa al-wahidu, yani witri manake ni kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja, yuko peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Walfardu alladhi, naye ni wa pekee ambaye la nadhira lahu, asiyekuwa na mfano wote duniani na akhera, hana mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu yuko peke yake, hana mfano wa kitu cha aina yoyote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko peke yake na hana mfano, na hili pia nalo amelithibitisha mwenyewe Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani pale aliposema laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Mwenyezi Mungu hana mfano wa chochote, lakini Mwenyezi Mungu anasikia na anaona. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hawezi kufananishwa na kitu cha aina yoyote. Na pia miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu ni As-Sayyid. As-Sayyid ai maana yake wa huwa alladhi lahu siyada, na yeye ni Mwenyezi Mungu ambaye ana ubwana. Mwenyezi Mungu ambaye ana ubwana almutlaqa, wa moja kwa moja, ala khalqihi, kwa viumbe vyake. Yeye Mwenyezi Mungu ndio bwana wetu, yeye Allah ndio mola wetu, yeye Allah ndio muumba wetu. Hatuna muumba asiyekuwa Allah sisi abadan. Wa huwa alladhi taqsiduhu alkhalaiq, la hapa ni sayyid ala khalqihi, fahuwa malikuhum, yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayewamiliki waja wake. Wa rabbuhum, na yeye Mwenyezi Mungu ndio mola wao. Wa hum khalaqahu wa hum khalquhu wa abiduhu, na hawa wanadamu viumbe hawa ni waja wa Mwenyezi Mungu na ni watumwa wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi tunamtumikia Allah tabaraka wa taala kwa sababu Mola wetu ndio bwana wetu. Ndio maana ya neno as-sayyid. Lakini pia kuna miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu as-Samad. As-Samad wa huwa sayyid, naye ni bwana. As-Samad maana yake ni bwana, alladhi ambaye kamula fi sudadihi, amekamilika katika ubwana wake, katika nguvu zake, katika cheo chake, katika uungu wake.
Wa huwa alladhi taqsiduhu alkhalaiq, naye ndiye ambaye waja wote duniani wanamkusudia na kumuomba na kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatimizie mambo yao na mahitaji yao na matatizo yao. Fi hawaijihim, fi hawaiji, katika shida zao kula zote. Li'idhami iftiqarihim ilayhi, kwa ukubwa wa kuhitaji hawa waja wake, hawa wanadamu, kwa ukubwa wa mahitaji yao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana wanamuomba. Fa huwa alladhi yu'tihim wala yut'am, ni yeye ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawalisha, anawapa kile anachotaka, lakini yeye Mwenyezi Mungu halishwi. Yeye Mwenyezi Mungu halishwi, bali anatekeleza yale ambayo wanayoyaomba, bali Mwenyezi Mungu anawapa. Na imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema kwamba yule ambaye asiyemwomba Mwenyezi Mungu, Mungu anamkasirikia. Kwa hiyo kama mwanadamu, jitahidi kumuomba Mwenyezi Mungu sana, kwani unapoacha kumuomba Mungu, Mungu anakukasirikia. Omba Mungu akupe. Mungu ni tajiri, Mungu ndio mwenye uwezo wa kukupa, bali ufalme wa Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Kwa hiyo kila unachokiomba utapewa. Kwa hiyo usiwe mvivu na usiwe mnyonge kwa matatizo yako, rejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ndio Alwahidu Al-Ahad. Alwahidu Al-Ahad ay huwa alladhi tawahhada wa tafarrada bijamii kamalat. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amepwekeka, yuko peke yake na amesalimika na amekamilika sehemu zote, kamala almutlaqa la yusharikuhu fiha musharik, hashirikiani na yoyote katika uungu wake na katika utawala wake na katika usimamizi wake, hasimamiwi na yoyote wala hashirikiani na yoyote. Walaysa kamithlihi shay'un, na Mwenyezi Mungu naye hana mfano wa chochote. Wa hadha yastawjibu ifradihi, na kwa sababu hii na haya mazungumzo na huu utukufu wa Mwenyezi Mungu ndio unaofanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ni peke yake, hana mshirika, na apwekeshwe katika ibada na asishirikishwe na yoyote. Ndugu zangu katika imani, mwisho kabisa jina la Mwenyezi Mungu la mwisho la 99, Al-Ilahun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Allah peke yake. Ai huwa al-ma'budu bihaqqin, yeye ndiye muabudiwa wa kweli, yeye ndiye anayepaswa kuabudiwa kwa haki. Almustahiqu lilibada, anayestahiki kuabudiwa, wahdahu, peke yake, duna ghairihi, bila kuabudiwa miungu mingine. Ndugu zangu katika imani, haya ndio majina 99 ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu na rehma zake Mwenyezi Mungu na ukarimu wake Mwenyezi Mungu ametuafikisha tukaweza kufafanua hata kwa uchache majina 99 ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu pale tulipokosea basi Mwenyezi Mungu atusamehe, na pale ambapo tumepatia basi Mwenyezi Mungu atulipe kwa yale ambayo yanamridhisha Allah Tabaraka wa Taala. Mpenzi mtazamaji, hii ni dhima kwako wewe, tumekuvisha tayari, umeyajua majina ya Mwenyezi Mungu, umejifunza mengi katika haya majina. Ni wajibu kwako wewe kuyafanyia kazi haya tuliyoyasoma. Tukutane tena nikualike katika kipengele kingine kinachokuja ndani ya kitabu chetu hiki cha Tafsir Al-Ushr Al-Akhir, kitabu muhimu sana na kusihi sana uwe nacho ili uende sambamba na mengi yaliyozungumzwa humu, ujifunze mambo mengi ya dini yako. Mpaka wakati mwingine, mpenzi mtazamaji, tunasema subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.